Hili ni swali la mwisho na swali zito sana na ni muhimu sana. Ndugu zangu, wazazi wana madaraka makubwa sana kwa watoto wao, hasa mtoto wa kiume. Na sheria ya Kiislamu inaonyesha ikiwa baba au mama wanamwambia mtoto wao, mke wako hatumtaki, muache, alafu mume anajua mke wangu hana matatizo, anasali, anafata mambo ya Mungu, mama mwenyewe labda amemuelewa vibaya, mume kwanza afanye kazi, amueleweshe, mama yangu sio hivi, mke wangu labda hujamuelewa, nia yake sio mbaya, labda mke wangu hivi. Akae na mke wake, waende waje kwa mama wamwombe radhi, ili wao waishi kwa wema. Ikiwa inashindikana kabisa kabisa kabisa, mama hataki tu, hana sababu yoyote, sheria ya Kiislamu inasema mume hana budi ya kutekeleza amri ya mama yake, lakini mama yeye ndo atakayebeba dhima siku ya Kiyama. Mnaelewa jamani, eh? Nabii Ibrahim alimwambia mtoto wake Ismaili, mwache mke wako, hakufai huyu, akamwacha. Umar ibn Khattab alimwambia Abdullah ibn Umar, mwache mke wako. Akaenda kwa Mtume akamwambia Mtume, mke wangu hana kasoro hata moja, baba yangu anasema hamtaki nimwache, kwa nini? Mtume akaja akamsikiza Umar, akamwambia sikiliza Abdullah ibn Umar, mridhishe mzazi wako, umwache, kama dhima atabeba yeye siku ya Kiyama. Wallahu aalam. Na Allah atujalie upendo na masikilizano baina yetu na wakwe zetu na waume zetu na wake zetu. Wallahu aalam. Na tuishie hapa insha Allah. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum Sheikh.